Tendo analofanya si sawa, ni mlawiti. Na mtoto amehojiwa vizuri kuanzia Jumapili hiyo, na Jumatatu tena wamemfuata kule shuleni wamemhoji, aliyoyaongea Jumapili ni yale yale. Sasa mimi kinachoniuma, inakuweje mbakaji wa watoto ashikwe apelekwe polisi na apate thamana, leo tunaye hapa uraiani. Kilichotokea ni kama sasa hivi tulivyomkamata kwamba hatujaridhika. Kama ndugu yake wanataka kumalizana kindugu, sisi wa mtaa tunataka kuibua kesi upya. Inaweza ikawa zaidi ya watoto 7. Mimi kwanza kwa kwangu kabisa alitaka kuharibika wiki mzima, alikataa shule. Lakini baadaye nikamwambia mzee, chanzo cha huyu mtoto kuharibika ni umeniharibia mtoto. Akabisha. Nikamwambia ndugu yangu, kikataa, iko siku Mungu atanipa ukweli. Ni mzee wa miaka 50 labda na zaidi. Ana mke na watoto 6. Kwa hapa pipi pipi ni kwa wakati, ni nyakati tofauti tofauti, kwa kuwadanganyia pipi pipi 200 200.
Jina langu mimi naitwa Daniel Piniel. Katika watoto wale kweli nilikuwa nainama, alafu wananiwekea hiyo dudu lao. Nilikuwa nikilala wananiwekea hiyo dudu lao. Watoto wako kama watoto 6 hivi. Ilikuwa mimi ninakaa naongea nao, alafu nawaambia mimi ndio nahitaji wanifanyie hivyo. Kwa mtoto ambaye nimemvuzisha sigara ambayo alikuwa anatumia ni mtoto mmoja tu. Hiyo tabia sikuanza muda mrefu sana. Nilianza kuwa karibu na wale watoto. Ilikuwa nakuwa karibu nao, nawachezea na nini, na wao wananichezea. Pale ilikuwa nimeacha kwa sababu nilikuja kushuka hiyo chumba. Kipindi kile nilikuwa nafanya kazi usiku na mchana, ikawa ilikuwa nikasema namna kubadilisha nguo, nikachukua hiyo chumba. Sikuwa nimechukua kwa lengo mbaya. Nao mke na watoto 6. Watoto wale hapana, hata mama akipigiwa simu. Siku hiyo nilikamatwa. Baada ya hapo nikapelekwa polisi, nikashikwa hapa shuleni. Nikapelekwa polisi, nikapelekwa mahabusu, nikakaa kule mahabusu wiki mzima. Nikaja nikazaminiwa. Baada ya kuzaminiwa nikawa sasa nimekuja huku nyumbani. Nikasema kwa hiyo bado na ripoti polisi kule USA. Hata leo nimetoka nimeenda kuripoti polisi, nimeandika kwamba mimi si kama nimelawiti mimi ndio nimelawitiwa na kijana yule ana miaka 10.
Sasa ni kijana ni mtoto?
Ni mtoto.
Naitwa Lucas Alfayo Kaba. Mimi ni balozi wa eneo hapa kisiwani. Mimi siku ya tarehe Jumapili nilipigiwa simu, nilikuwa niko kanisani. Lakini baada ya kupigiwa simu kwamba nilikuwa kanisani, sasa nikamuuliza mama ambaye Mama Mary wa hapa ndio akanipigia kwamba balozi kwa wapi, nikamwambia niko kanisani. Sasa baada ya kumwambia niko kanisani akaniambia basi, akaniambia mbona nini mpaka baadaye tutafanya nini? Tutakuja kuonana. Huyo mzee baada sasa juzi nilipomuuliza yule Mama Mary, ndiye akaniambia kwamba huyo mzee ambaye anapakisha hapa kwa mzee Ndiyogi hapa, kwa sababu kijana tunamuita Ndiyogi ambaye mwenye nyumba hapa. Akasema kwamba kuna mtoto ambaye alileta akawa akaja akamuingilia, na nani kumfanya yeye amekuja kumuingilia. Ndio, lakini siwezi nikakubali kwamba ndio alikuwa ameingilia watoto tofauti tofauti, kwa sababu huyu ndugu anafanya kazi huku kwenye eneo langu. Yeye ni mlinzi. Ni mlinzi ambaye anaichunga shule. Jinsi anavyosema ni kwamba ni sita, lakini walikuwa wamemleta mtoto mmoja na wanadai kwamba ni mtoto wa kiume. Ndio wakaja, alikuwa amekutwa akinawa miguu. Baada ya yule mtoto kuja, huyo mtoto akaingia ndani. Huyo baba naye akaingia mle ndani akafunga mlango. Sasa baada ya kufunga pale mlango, ndio kuna mama huyo ambaye nimesema kwamba ni mtoto wa mke wa Ndiyogi. Sasa ndio akamueleza mume wake kwamba mbona huyu baba ameingia na mtoto huku ndani. Sasa ndio wakaja wakakaa wakaendelea kumsubiri hapa jirani. Ni kwa kweli mimi sitaki niseme kwamba kwa sababu sijawahi kusikia kwamba anafanya kitu kama hicho, labda kuwapa watoto pipi na bangi. Na huyu bwana mimi kwa ni mkata fensi, alafu pia ni mtu ambaye anatengeneza garden. Mimi anakuja pale nyumbani kwangu ananifanyia hiyo shughuli, lakini anaondoka na mlipe hela yake. Sasa hivi hata sogea pale nyumbani kwangu.
Yaani sasa hivi hata nikimuona sijui nitamfanyeje, hata sogea pale kwangu. Anajifichia sasa mle mle kwamba ni mzee kwa ujumla, anavyoonekana ni mzee, lakini sio mzee mkoa wa makamu, ni mzee wa kiasi na ni mtu mwenye mke wake na watoto. Na kuna siku nimemuuliza tu kwamba kwani unakuja kupangisha hapa na wewe unakaa hapo Igilai? Sasa akaniambia, oh, kwa sababu sasa unajua kazi yangu ambayo naifanya hapa sina muda maalum ya kufanya ya kutoka kazini.